Wajaluo, mimi nawauliza aje, nani alituroga akili? Kwani ilikuwa lazima sisi wote tusupport William Ruto? Eti mimi nikipinga William Ruto nakuwa adui? Nasikia saa hizi mnapanga kutoa mtu anaitwa James Angry Orengo
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka kutoka maeneo ya Nyanza ambaye ameenda mbele na kulecture Wajaluo wenzake, na hii ni baada ya huyu kaka kuweza kunotice kwamba baada ya sentiments ambazo Gavana Siaya James Orengo aliweza kusema pale katika mazishi ya bodyguard wake Raila Oginga Odinga pale ambapo alisema kwamba development is a democratic right, si lazima ujiunge na serikali ndiposa maeneo ya kwako yaweze kupata development pale, na ni sentiments ambazo ziliweza kupingwa na watu kadha wa kadha ambao wako katika serikali ya broad based government, pale ambapo Raila aliweza kujiunga wakiwa pamoja na Ruto eti kuunganisha Kenya. Na huyu kaka alisema kwamba Wajaluo nani alituroga akili sasa? Orengo akipinga serikali ya Ruto na Raila anakuwa adui wetu, tuache kubebwa ujinga. Na hii inawadia baada ya few days ago hatuweza kuona kwamba kumekuwa na motion ambayo imekuwa ikiendelea ya kujaribu kuimpeach huyu governor wa Siaya. Tebu tusikize huyu kaka jinsi ambavyo aliweza kutoa maneno ya wasia katika watu wao.
sababu anapinga William Samoei Ruto. Naona mpaka a junior in politics anaitwa Otiende Amollo sababu alipewa kiti ingine kidogo hapo. Sasa anataka kulinda serikali ya Ruto kama mwenye analinda kuenda mbinguni. Bwana, wacheni niwaambie, tusibebwe akili namna hiyo. Eti unapata hadi wazee wengine wawili watatu wamesanyika, wazee wenye wanaishi kwa mileage. Wazee wanaishi kwa mileage, wazee wanaishi kwa mileage. Eti wanasema Orengo must go. Kwani hii serikali ya William Ruto ni sisi ndo tulichagua, na kama haifanyi kazi ya nini mnalazimisha nayo mtu eti lazima tufuate yeye? Hakuna mahali Orengo anaenda, hakuna mahali Orengo anaenda hata kidogo. Hakuna mahali Orengo anaenda. Orengo lazima akae hapo, alichaguliwa na wananchi vile William Ruto alichaguliwa na wananchi, na ako na ruhusa ya kupinga William Ruto kama hafanyi kazi mzuri. Ako na right, ako na that freedom ya kupinga William Ruto kama hafanyi kazi mzuri. Sasa saa hizi eti ukipinga tu William Ruto, Wajaluo wanataka kukuua, Wajaluo wanataka kutoa Orengo. Hakuna maendeleo yenye sisi tunapata kwa hiyo serikali ya broad based, hakuna hata moja. Ni watu wawili watatu ndo wana benefit kwa hiyo kitu. So msitubebe ufala, msitubebe ujinga. Sio lazima tusupport William Ruto. Orengo anatolewa kwa nini? Eti nasikia mpaka sasa hivi ma MCAs wameenda Nairobi. Wameenda kukutana na mtu fulani MCAs wa ODM. Ndio wakuje waanze impeachment motion ya Orengo. Hakuna mahali ya Orengo anaenda. Na round hii watu watakimbia. Watu watakimbia. Tusibebe ufala hivi sisi kama jamii ya Wajaluo. Tusibebe ufala na mtu mmoja. Eti lazima tu mtu akienda mahali sasa huyo mtu anakuwa mzuri. Bwana Orengo ako na right ya kupinga William Ruto. Na Orengo huwa ni kama prophet. Huwa anaonanga mbele. Huyo Orengo yenye sasa hivi mnataka kumdharau sababu anapinga William Ruto. Haikukuwa lazima sisi wote tu support William Ruto. Haikukuwa lazima. Kuna baadhi ya watu wenye hawaoni uzuri yake na wamepewa ruhusa ya kumpinga. So hakuna haja mtuletee hii ufala yenu. Hii ufala yenu msituletee. Wajaluo msituletee ufala bwana. Mimi pia ni Mjaluo, tena naitwa Nyando. Lakini sio lazima mimi ni support William Ruto. We kama unataka kusupport yeye, support yeye kivyako. Sio mimi, sio watu wengine. Eti mimi nikipinga sasa nakuwa adui. Nikipinga nakuwa adui. Kama ambaye tuliamka asubuhi kuchagua Ruto. Hatukuchagua Ruto, tulichagua Raila Amolo Odinga. Na kama tulichagua Raila Amolo Odinga na Raila sio president, sinapinga ule mtu ambaye alichaguliwa na hawafanyii wananchi kazi. Sasa kama vile Ruto afanyii wananchi kazi, mnalazimisha nao Orengo afuate yeye. Bwana, tusibebe ufala bwana, tusibebe ufala. Eti sasa hivi mnasanyika eti Orengo sababu Orengo anapinga Ruto, sasa mnataka Orengo atolewe. Bwana, wacheni kubeba ujinga. Mtaishi hivi, tutaishi hivi hadi milele. Mimi nimekasirika sana.